Na mtazamaji, karibu tuendelee na taarifa zaidi. Maisha ya mamia Wakenya wanaoishi katika mitaa ya mabanda humu nchini yamo hatarini. Hii ni kufuatia nyaya za umeme ambazo zinaning'inia katika mitaa hiyo na aghalabu husababisha vifo hapa na pale katika mitaa hiyo. Wapo hata Wakenya ambao wasioona hatari ya kujenga karibu na nyaya hizo. Hebu sasa tumpishe mwanahabari mwenzangu Hussein Mohammed na makala maalum ya Nyaya za Mauti.
Makazi ya mabanda mtaani Kibera jijini Nairobi. Hatari wanaoishi nao bila tahadhari ni ishara ya kujiandaa kwa mkasa wa kujitakia. Nyaya za umeme zikining'inia kiholela, umeme uliounganishwa na watu wasio na idhini ya kufanya hivyo. Uchunguzi wetu ukianika peupe mapuuza ndani ya kampuni ya umeme nchini. Eneo la barabara ya Kangundo, kwa mbali mtoto huyu anaonekana akifurahia kukwea mlingoti huu wa umeme, lakini huenda furaha ya mtoto huyu ikasalia kuwa karaha ya mauti. Asilojua ni kuwa mlingoti huu una nishati ya umeme kilowati 66,000 kutoka kwa eneo maalum la kampuni ya umeme ya Kenya Power mjini Juja.
Akajishikilia hivi, kumbe tena hiyo mabati iko na stima, iko na shock. Sasa ikamnyonya pia hapo.
Kovu za mauti zimemkaba na kumwandama Alice Okwako anayeishi katika mtaa wa Kibera. Miezi mitatu iliyopita, dadake Melissa Onyango alianguka kwa mtaro na juhudi zake za kutoka hapo zilimwacha kuipa dunia kisogo.
Sasa kupiga hiyo kelele nikasema ni Melissa, pia alikuwa amesikia fununu kuna mtoto anapigwa na shock. Wakafuata mbio. Sasa ile hali kukuja tukapata sasa akuko hiyo mtaro ameshatolewa. Sasa unajua vile ameanguka tu hivi, lakini sasa ana struggle vile unaona tu mtu ametoka kwa maji anaanza kustruggle hivi. Sasa sisi tukaanza kupiga nduru. Tukaanza kupiga nduru, pia mamangu akakuja hapo. Kukuja hapo sasa watu wakaja, sasa watu hakuna hata mwenye anaweza kumuona dakika kidogo.
Melissa akaingia kwenye takwimu za wale walioaga dunia na kunaswa na nyaya za umeme katika mitaa ya mabanda.
Maziwa ya kwanza akakunywa tu vizuri. Ya pili akaanza kukunywa. Unajua mimi sasa walikuwa wamesema ati tutoke hapo, lakini mimi nilikataa kutoka, nikakaa kwa gate hapo. Huyo kijana anaitwa Mahmudu, wakaanza kuangalia na hivyo akisema hapana, anatoa maziwa sasa ya pili anatoa kwa povu na kwa mdomo. Alafu ndo mama mwingine akakuja akasema ati huyu amekufa.
Wasemavyo wahenga, athari ya kidole, hasara ya mwili, ndio hali halisi unapokuwa angani. Mitaa mabanda ya Mathare sio vyuma vya kupata mawimbi ya runinga. Hata nyaya za umeme zimeiwacha mitaa hii katika dau ambalo wengi wanasema litazama iwapo ufa uliopo hautazibwa. Wataalamu wa shirika Kenya Power wanahofia kuwa kwa sekunde tu mitaa hii ya mabanda itasalia kuwa historia.
We are really in danger because remember, those power lines are carrying very high voltages. Eh? So what we would expect is in event of a line cutting, we would expect fires. Fires which would end up even cutting up down all those slums.
Ujenzi katika mitaa hii ya mabanda hutumia mabati. Mabati ni mojawapo ya njia za kupitisha nguvu za umeme. Sio hayo tu, nyumba katika mitaa hii zimeshikana. Iwapo umeme utapita katika nyumba hizo na cheche ndogo tu ya moto kuwaka, itaacha eneo hili kuwa magofu, na si siri kuwa maisha ya wengi yatapotezwa kwenye mkasa kama huo. Aidha, juhudi za usaidizi pia zitakuwa butu kufuatia kutokuwa na njia za barabara kuingia katika mitaa hii.
One of those lines, for example, the conductor cuts, and for some reason it ignites fire. And if you consider that the houses are so close together, definitely you will see a whole slum wiped out, and the neighboring estates will also, of course, be affected.
Within the sector, the issue of illegal connections is something that, for example, when we go to industrial area, we have some of our members who are bordering slums, and some of the people actually connect through their power lines. For us, that's a big concern because in an area like that, if there's anything that happens through the illegal connection, it could actually lead to a lot of destruction of property, loss of lives through the fires. So we want to encourage people not to connect through Illegal connections from the industry.
Look at it economically, there is a lot of economic loss. It's a big economic loss. You can imagine the entire industrial area not working, or the town center not working. Even if it takes even 2 hours, it's a very big loss to the economy.
Chimbuko la swala zima ni ujenzi wa manyumba hizi. Aghalabu nyumba mingi hujengwa kando au chini ya nyaya kuu za umeme. Kulingana na shirika la umeme nchini Kenya Power, ardhi iliyo mita 10 kando nyaya kuu za umeme ni ardhi yanayesambaza umeme huo.
The message is they should just move out of it. It's quite dangerous. They should move out of it.
Tamaa imewacha wengi kutafuta mbinu tofauti ili kuendeleza ujenzi wa majengo yao. Kwa mfano, jengo hili ambalo kwa sasa liko katika orofa ya pili, mmiliki kwa kushindwa kuendelea ikambidi kutumia miti ili kusukuma kando nyaya za umeme ndipo aweze kuongeza orofa zaidi, akihatarisha maisha ya wakazi wa eneo hili.
Barabara ni ya magari. Tukiangalia wayleave ya stima ni ya stima. Kuna yale maplot ambayo ni ya kujenga, hapo ndio unaweza ukajenga. Na pia wale wote ambao wanafanya tuseme mambo kama hayo, itabidi washtakiwe, na yale ghorofa ambayo walikuwa wamewekwa yaletwe chini, ndio watu waelezwe, wajue kutoka leo na kuendelea mbele. Kama National Construction Authority tunataka mijengo yaendelee yakiwa yamepangwa.
Wakazi ambao wengi wao wamesalia na kovu mwilini kufuatia ajali za nyaya za umeme. Dina, mkazi wa mtaa huu, ni mmoja wa waathiriwa aliye na machungu ya kusimulia.
Mwili yote ni kama kitu yenye inatembea kwa mwili. Juu nilisikia tu rrrr mpaka kwa miguu. Na nikapiga nduru mara moja. Mara moja na mwenzangu akasikia, akakuja na mti, kanipiga pap, nikaanguka huko. Sasa kuanguka huko ndio wakanipea maziwa, kukaa kidogo nikarudi nikawa sawa. Kumbe imeaffect mpaka waya ilipita mpaka kwa hiyo waya yenye iko kwa nyumba. Sasa hiyo waya kwa nyumba ndio sasa ilinchapa na ikanitoa ngozi kwa hiyo mguu, kwa sababu maji ilikuwa hapo moto na hiyo mguu iliangukia hiyo, nilikanyaga kwa hiyo maji. Sasa ika affect mguu na ika affect vile sasa nilishika, nilianika manguo, kitu yenye ilini affect kuanika ilikuwa kifua na hii mkono nikawa imekufa yote mpaka hii mguu.
KTN News imebaini kuwa wengi wa maafisa wa serikali wasimamizi wa vitongoji hivi hawashinikizi wachuuzi au hata wamiliki wa ardhi katika maeneo haya, maeneo ambayo sasa inabidi kampuni ya Kenya Power kupaa angani mara moja kwa mwezi ili kutathmini hali ya nyaya hizi kufuatia kutokuwa na njia za barabara ya kutekeleza kazi hiyo.
Kuna mama jirani yetu hapa nyuma, pia yeye alikuwa anaanika manguo, stima ikampiga akianika nguo na hapo hapo na alikufa hapo hapo.
This is a disaster in waiting. One, we expect if there is any breakdown on those lines, for one, the power supply to the city will be interrupted for a long, long time.
Hatari ya athari za ujenzi na nyaya za umeme katika mitaa hii ya mabanda itazidi kuwa mada katika ndimi za Wakenya wa maeneo haya, Wakenya ambao hawana budi kuziba ufa au watajenga ukuta. Hussein Mohammed, KTN News, Nairobi.